Tukae. Kama nilivyosema, leo tunataka kufanya majumuisho. Unakumbuka tulipoanza kujifunza, tulijifunza serikali ya shetani. Tukajifunza kwamba mashetani wana utawala wao ambao ni wa majini au mashetani, na wana kawaida ya utawala kabisa wa serikali ya shetani. Tangu shetani alipotupwa kutoka mbinguni, siku zote anatafuta kuingia kwenye miliki za wanadamu na tawala za wanadamu. Kwa hiyo ametengeneza tawala zake kwenye tawala za wanadamu. Na ndiyo maana tukaona kama ulivyo utawala wa serikali, pia uko utawala wa shetani ambao nilijaribu kugusia kidogo. Utawala wake uko katika sehemu mbili, tulisema uko katika ulimwengu wa kishetani na uko katika ulimwengu wa kibinadamu. Utawala wa shetani umegeukiwa vipande viwili, kwenye ulimwengu wa kibinadamu na ulimwengu wa kiroho kishetani. Yaani watawala majini na watawala binadamu. Na tukagusia na majina na sehemu mbalimbali. Nakumbuka vizuri, nataka nirudie kidogo kwa wale ambao hawakufanikiwa kuwepo. Nikasema serikali ya shetani ina vipande vipande. Nikasema kuna shetani kama waziri mkuu hivi, lakini shetani, lakini kama waziri mkuu anaitwa Rofokage, Rusifage Rofokale. Huyu ni shetani, lakini ni kama ndio waziri mkuu wa utawala wa shetani. Lakini pia ni mkuu wa utawala. Ni mkuu wa utawala. Na baadaye nikasema kuna Santanachia ambaye ni amiri jeshi mkuu, ndio mkuu wa majeshi wa vita, lakini shetani haya. Baadaye nikasema kuna Agalilept, ni kamanda wa majeshi ambaye yeye ndiye mpiganaji, mashetani hawa. Baadaye nikasema Fret, nikasema Sagatanas Diblos. Nilikuwa najaribu kuwaelezea hawa ili angalau uone shetani, utawala wa shetani. Lakini sasa tukasema kwamba kuna mashetani wanaotawala siku, ambaye shetani huyu kwenye utawala wa shetani amekabidhiwa siku ya Ijumaa. Kwa mfano siku ya Ijumaa, shetani anayetawala Ijumaa anakaa kwenye sayari inaitwa Venus. Reference hizi nimesoma kwenye kitabu kimoja kinaitwa Shams al-Kubul. Shams maana yake ni jua, al-Kubul maana yake wisdom au hekima. Shams al-Kubul. Shams al-Kubul ni kitabu ambacho wenzetu pale ng'ambo ya barabara wanatumia kwa ajili ya elimu zao za kichawi. Kuna wakati mwingine ili umpate vizuri shetani unalazimia kumsoma habari zake. Kwa hiyo siku ya Ijumaa kwenye kitabu cha Shams al-Kubul au hekima za angani au hekima za jua. Shams ni jua, al-Kubul maana yake ni wisdom. Shams vai nahodha, jua nahodha. Kwa hiyo Mungu, shetani anayetawala siku ya Ijumaa anakaa kwenye Venus. Sayari inaitwa Venus. Na kazi yake kubwa ni kufanya doria angani. Pia hutawala, kazi yake anafanya doria angani. Na huyu pia huwa anazungukia sayari zingine. Kwa kukaa kwake kwenye Venus kunamfanya aweze kuzungukia sayari zote kwa muda wa miezi 12 na nyota zote kwa muda wa siku 27. Yaani ana spy kila mahali. Ni shetani huyu. Kumbuka siku ya Ijumaa. Alafu tukasema siku ya Ijumaa sasa mashetani wanaotawala Ijumaa, bahati nzuri kile kitabu chetu cha mkate wa kila siku karibu kinakaribia kuwa tayari sasa. Mashetani wanaotawala Ijumaa, kwanza ni mashetani wanaologa mtu kwa kudeka au kudekezwa na majini wanaotenda kazi kwenye kudeka. Mashetani wanaotawala Ijumaa ni mashetani ambao humpa mtu kiu kubwa ya kuoa au kuolewa ili ajikute anaolewa na mtu asiyepo. Mashetani wanaotenda kazi Ijumaa ni mashetani ambao wanampa mtu kiu ya biashara za kichawi. Mashetani wa Ijumaa ni mashetani majini ambayo wanatoka siku ya Ijumaa, ndio mashetani wote wanatoka shimoni wanakuja duniani kuja kufanya mishemishe. Ijumaa nusu ya watu nao waona si binadamu, wanakuwa wametoka kule shimoni kuja kufanya mishemishe duniani. Na siku hii mashetani wanafurahi sana kwa sababu wanakuwa wanaabudiwa na binadamu. Ni siku ambayo mashetani wako duniani, wametoka shimoni wamekuja kufanya shughuli zao duniani. Ni siku ambayo shetani anasikia raha sana na fahari kwa sababu watu wanamwabudu bila kujua, sio sisi. Lakini ni siku ambayo wanapenda sana kuoa binadamu na kufanya uasherati au kukutana kimwili na binadamu. Siku mashetani siku hii, yani kukutana na jini na likakudanganya uolewe nao ni rahisi sana siku ya Ijumaa, na ni siku ya wivu mkali sana. Na anayeabudu mashetani siku zote hujiona mnyonge hata kama ana mali. Ni siku ya mashetani kulipa kisasi au kuwajaza watu roho ya kisasi na unyonge. Ni vizuri kujua hayo. Nataka tupige tena siku ya Ijumaa tena. Siku ya Ijumaa pia ni siku ya kuimarisha ufalme wa shetani. Shetani anakuwa amesafa majeraha mbalimbali kwa kupigwa pigwa na nini na nini, anakuwa amemomonyoka sehemu mbalimbali. Siku ya Ijumaa sasa wanambumba bumba. Ulingoka jicho hapa, wanamwekea jicho, wanaimarisha. Tumbomoe tena kwa jina la Yesu. Ndio maana kwenye kile kitabu nimeamua kuandika kitabu kinaitwa Mkate wa Kila Siku. Kitabu hiki kimeandika mambo ya kuombea Ijumaa na mistari yake, mambo ya kuombea Jumatatu na mistari yake, mambo ya kuombea kila siku, nikakiita Mkate wa Kila Siku. Kitoka unakuwa nacho asubuhi, ukiamka tu najua nawapiga hawa na hawa na hawa na hawa na naondoka zangu, na siku inakuwa salama. Alafu siku hiyo hiyo ya Jumapili ya Ijumaa ni siku ya mafunzo ya kulipiza kisasi. Mashetani wanafanya mafunzo ya kulipiza kisasi, retaliation. Alafu ni siku ya kupofusha akili na nia hasa ya watawala. Siku ambayo watawala, kumloga mtawala ili awe na maamuzi mabaya ni rahisi siku hiyo. Siku hiyo ya Ijumaa, mipango ya mashetani ya kuangamiza upangwa siku hii. Kwa hiyo kama mtu anakupangia mpango fulani wa kukuua ni Ijumaa. Alafu kama nilivyosema, nusu ya mashetani hutoka shimoni kuja kufanya kazi duniani. Kwa siku hii ni rahisi kukutana na jini aliyevaa mwili wa mtu. Siku ya Ijumaa mashetani wa ubishi na kujihesabia haki wanatawala sana siku hiyo. Ubishi, sikubali, hakuna. Na mtoto anayezaliwa siku hii ni mwenye akili sana, lakini mbishi na hatabiriki. Ya mtoto anayezaliwa siku hiyo, mashetani anampa akili na ubishi usiotabirika. Kwa hiyo tunataka tushambulie siku hii tena. Tutaomba tena, tushambulie siku hii kwa nguvu zetu zote. Nataka kufanya summary tukiwa tunamalizia, tupige tena, tukija kumaliza tunamaliza na ushindi wote. Amen, amen. Hebu naomba tusimame sasa, tutashambulia siku ya Ijumaa katika jina la Yesu. Shambulia siku ya Ijumaa, tuimbe wimbo huu afu tutashambulia siku ya Ijumaa. Tutaomba, shambulia hao mashetani wanaotawala Ijumaa, wafyeke, wateke nyala kutoka kwenye Venus, wakamate, alafu baadaye tunashambulia kwa pamoja. Maana yake siku ya Ijumaa kuna mambo ambayo ndiyo ameandaliwa mtu yampate. Kulogwa kwa kudeka, mashetani humpa mtu kiu ya kuoa, ajikuta anaolewa na watu wasio wenyewe. Biashara za kishetani zinashamiri, majini wanatoka shimoni kwa wingi kuja kupata sifa kwa wanadamu. Mashetani wana furaha sana kwa sababu wanaabudiwa siku hii. Mashetani wanapewa sifa maalum na binadamu. Shetani wa uzinzi na uasherati wanafanya kazi siku hii.
Mashetani unapiga, unawapiga, unawapiga, unawapiga. Hebu tuombe sasa kwa dakika chache. Tutakuwa tunapiga dakika kumi kumi. Dakika kumi kumi tunampiga, anatoka huyo. 10 zitakuwa nyingi kidogo, tutachelewa mambo mengine. Tutapiga dakika 6. Mikono yangu nainua juu, mikono yangu nainua juu, ninakusifu na kushukuru, ninakuinulia mikono yangu juu, mikono yangu, mikono yangu nainua juu, inua juu, mikono yangu inua juu, ninakusifu na kushukuru, ninakuinulia mikono yangu juu. Neema ya Mungu, neema ya Mungu, haleluya, ni kubwa kubwa mno, inauisha.
Kapora basekepeshikepi yakapara barabasaka ishepina mwana masakapa yakapora basekepe yakapora basakapa dekapona masakapa shikepe dekapora basakapara barabasekepe ekepene. Hebu fyeka mapepo yote yanayotawala siku ya Ijumaa, mapepo yanayotoka kwenye sayari ya Venusi, hebu yafyeke kwa jina la Yesu. Inua upanga wako, imeandikwa amelaaniwa uzuiaye upanga wake usimwage damu. Hebu usiingie katika laana yake Mungu, usiingie katika laana yake, usiuzuie upanga wako katika jina la Yesu. Hebu uchomoe upanga wako, hebu yafyeke mapepo yote yanayotawala siku ya Ijumaa, mapepo yanayotokea katika sayari ya Venusi, mapepo yanayokuja, mapepo ambayo yanaleta hali ya kudeka, yanasababisha mtu adeke. Kwa jina la Yesu mwambie sitadeka tena. Hebu fyeka mapepo yote yanaleta hali ya kudeka, hali ya kuzubaa, hali ya kudeka, hali ya kungojea huruma za watu, hali ya kungojea huruma za bosi. Kwa jina la Yesu yafyeke kwa jina la Yesu. Mapepo ambayo yanangojea kuinuliwa pasipo haja, kuinuliwa pasipo haja, fyeka mapepo hayo yote kwa jina la Yesu. Fyeka, fyeka kwa damu na kondoo kila mapepo yanayoibuka baharini, yanayoibuka katika nchi kavu, yanayoibuka kwenye milango ya nchi kavu, milango ya mashetani ya nchi kavu, milango ya mashetani ya baharini, mapepo yanayoibuka, nusu ya mapepo yanayokuja duniani katika jina la Yesu, mapepo yanayovaa miili, mapepo yanayotembea duniani, mapepo yanayofanya biashara, mapepo yanayouza karanga, mapepo yanayouza nguo, mapepo yanayoendesha magari, kwa jina la Yesu tunayafyeka leo kwa damu na kondoo. Tunatengeneza upande, tunatengeneza upanga kwa damu na kondoo, tunavaa miali ya moto, tunavaa miali ya moto, tunateketeza mapepo yote, tunateketeza machoka yote, tunafyeka kwa jina la Yesu. Hebu yafyeke kwa damu na kondoo, hebu yafyeke kwa damu na kondoo kila mapepo ambayo yanaleta hamu ya kuolewa, yanaleta hamu ya kuoa au kuolewa, ile hamu kubwa, ile kiu ya kuolewa, ile kiu ambayo inakuletea balaa, inakuletea shida, inakuletea majonzi, inakuletea ndoa yenye mateso, inakuletea matamshi ya kusema mandoa ni mateso, ya kusema ndoa ni jehanamu. Kumbe ni kwa sababu ya kiu ya mapepo yanayotoka katika sayari hii. Kwa jina la Yesu, hebu jitenge nayo. Kama hujaolewa, sema sitaingia katika balaa ya kiu ya kuolewa na majini. Mume wa kijini ninamponda, mke wa kijini ninamponda, mapepo ya kijini nayaponda. Ile hamu ya kuolewa, ile hamu ya haraka haraka, ile hamu ya kuolewa, ile vurugu ya kufanya ili uolewe haraka, kwa jina la Yesu ninaifyeka, Ile kiu ninaifyeka, ile nguvu yao ya kuletea kiu ya namna hiyo ninaifyeka, fyeka kwa jina Yesu, ninaifyeka kwa damu na kondoo. Ikapora masepi ikaraba na masepi, hebu iponde, hebu iponde, hebu iponde. Kama uliolewa au ulioa mke kwa sababu ya kiu, mke kwa sababu ya kiu, na ule mke anakuletea matatizo. Kama ulioa au kuolewa au ulioa mume ambaye ni kwa sababu ya kiu, na leo huyo mume anakuletea matatizo, katika jina Yesu, hebu mvue ile nguvu, mvue ile nguvu ya majoka, mvue ile nguvu ya majoka, hebu ivue, hebu ivue, na siku ya leo atakuwa salama. Tunamvua nguvu yake, tunavua nguvu zake, tunazivua kwa jina la Yesu na kwa damu na kondoo. Ile hamu ya kufanya biashara ya kichawi, ile hamu ya kufanya biashara ya haraka haraka, ile hamu ya kuabudu usichokijua. Nyinyi mnaabudu msichokijua, lakini sisi tunaabudu tukijuacho. Ile hamu ya kuabudu usichokijua, ile hamu ya kuabudu dini usiyoijua, ile hamu ya kukariri matamshi, kukariri lugha usiyoijua, ile hamu ya kuvaa nguo usizozijua, nguo zinazofunika uso wote, wala hujui ni kwa nini una hamu ya kuvaa nguo zinazofunika uso wote. Kwa jina Yesu tunaing'oa ile hamu, ing'oe kwa watoto wako, ing'oe kwa familia zako, ing'oe kwa jamii zako, tunaing'oa kwa jina Yesu. Yakapora mazepe, tunasiriba mashimo yote, tunaweka zege kwa mashimo yote, visiinuke kutoka huko tena, visiamke kutoka huko tena. Lolote tutalofunga duniani na mbinguni litakalo. Tunalifunga shimo lao, tunalifunga shimo la giza, tunalifunga kwa jina Yesu, tunalisiriba, tunalifunga, tunalifunga, tunalifunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, amen.
Pigie Bwana makofi makubwa, haleluya. Tuangalie kidogo siku ya Jumamosi ili kupeana awareness. Siku ya Jumamosi, kama unakumbuka vizuri, tulisema siku hii ndiyo inaitwa siku ya uovu, kwamba ni siku mbaya sana. Siku ya Jumamosi, mashetani wanaoilinda Jumamosi wanakaa kwenye sayari inaitwa Saturn, ambayo kwa Kiarabu wanasema Zohal. Na shetani huyu anahusika na mambo la kwanza, Jumamosi mashetani wa mapigano na vita wanatenda kazi. Fuatilia duniani, vita nyingi huwa zinazuka Jumamosi, pigano na vita. Kwa hiyo kama ni vita ya ndoa, vita ya kazi, vita ya biashara inazuka Jumamosi. Mashetani wa vurugu na kila aina ya fujo wanazuka Jumamosi. Alafu tatu, mashetani wa migogoro isiyokwisha. Natokea mgogoro wa ndoa, mgogoro wa biashara, mashetani wanasababisha migogoro tu hiyo siku ya Jumamosi. Nne, mashetani wa fitina na kila aina ya uzushi, mambo kuzua zua tu, Jumamosi. Mashetani wa migogoro na migomo, Jumamosi. Mgogoro na mgomo, mtu kabisa anakataa, sitakulipa. Mashetani wa ajali na kila aina ya misukosuko, aina zote msukosuko. Kama ukitaka kumloga mtu msukosuko, siku nzuri ni Jumamosi. Na mloga msukosuko wa kufa mtu. Mashetani wa hujuma na usaliti, kuhujumiwa na kusalitiwa, Jumamosi. Mashetani wa wizi, ujambazi, utekaji nyara na uharamia, Jumamosi. Mashetani wa fujo na purukushani, Jumamosi. Mashetani wa uchawi, maumivu na kufungwa, Jumamosi. Mashetani wa kamal, dhuluma na kila aina ya ubaya, Jumamosi. Mashetani wa kujinyonga au kunyongwa na mtu mwingine, Jumamosi. Kunywa sumu, kunyongwa, kujinyonga, Jumamosi. Mashetani wa kuzusha jambo au kufanya umbea, Jumamosi. Na nilikuambia kidogo siku hiyo kwamba usifanye mambo kadha wa kadha Jumamosi. Ukianza kazi siku ya Jumamosi ukaripoti kazini, kuna mashetani maalum walioelekezwa kumharibia kazi anayeanza Jumamosi.
Yaani wanakuwa wameelekezwa, nyie leo ni kutafuta anayeanza kazi leo, kazi haitafika mwishoni. Mtu anayeanza masomo Jumamosi, kuna mashetani maalum wenye lengo la kumharibia. Sisi watu wa Mungu of course hakuna. Mtu anayeanza ujenzi siku hiyo, kuna mashetani wameambiwa fanyeni kila mwezalo asimalize nyumba yake ujenzi. Mtu anayefanya wema siku hiyo, mashetani wameelekezwa fanyeni kila liwezekano wema wake umponze. Shetani wameambiwa anayeanza biashara siku hiyo apate hasara. Baadaye ukimpeleka mtoto siku hiyo hatamaliza shule, ataingiwa na mashetani ya ujinga, tulijifunza. Ukisafiri hutapata unachokifuata. Tukasema kwa ujumla siku hii inaitwa siku ya ubaya au siku ya uovu. Ndio Biblia inasema kwamba ili muweze kusimama siku ya uovu, maovu yote mazito mazito yako katika siku hii. Na tukalenga sisi kwamba tukiomba siku hii, Jumamosi zote za mwaka 2015 tunazifunga. Sasa haya yanayotokeaga siku za Jumamosi hayatakupata wewe mwaka huu kwa jina la Yesu, kwa sababu umeshaifunga tayari. Kwa hiyo mtu atakayesema, mchawi atakayesema nimloge Jumamosi kwa sababu nataka nimloge majambazi wa kutengeneza, haitatenda kazi kwa sababu Jumamosi wewe ulishaifunga tayari. Hiyo ndiyo maana ya lengo la kuomba maombi hayo. Tunataka kushambulia tena tena. Aliyelogwa Jumamosi huwa anaathirika zaidi. Mtu akikiroga siku ya Jumamosi, uchawi unakuwa mkali maradufu. Mimba ikiingia siku ya Jumamosi, mtoto anayezaliwa anakuwa amezidi viungo vya mwili ama kupungua. Sijajua kwa nini. Ni literature hiyo ya Shamsi al-Kubul kwamba siku ya Jumamosi ikitokea mimba imeingia, vidole 6, vidole 8, nini na nini, macho mawili matatu, nini, manjonjo ya namna hiyo. Kuna mashetani wanatenda kazi siku hiyo wa kudisfigure mtu. Unajua shetani ni serikali. Serikali kabisa ina mpango, wizara ya afya, wizara ya nini, serikali ambayo tukiistade hivi haipendi. Na ndio maana tunataka tushambulie tena Jumamosi kwamba haya yote yaliyosemwa yanawapata watu Jumatatu, Jumamosi, mimi hayatanipata Jumamosi zote za maisha yangu kwa jina la Yesu. Tasema kwamba Jumamosi zote za maisha yangu mimi sitapatwa na hayo, na badala yake naomba asubuhi, alafu nawapiga mshale kwa jina la Yesu. Hebu tusimame sasa tushambulie tena Jumamosi. Yaani tunapokuwa tunamalizia maombi unasili Jumamosi sasa, unajizungushia wigo, unasema sasa mimi Jumamosi hamna kitu kama hicho. Amen. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inahuisha roho yangu, ninakusifu na kushukuru, ninakuinulia mikono yangu juu. Neema ya Mungu, neema ya ni kubwa kubwa mno, roho yangu ninakusifu na kushukuru, hakuna aliye kama Mungu wetu. Hakuna aliye kama Mungu wetu, aliye kama shujaa wa ajabu, ni nani kama Mungu wetu?
Anashinda uovu, ni nani kama Mungu wetu?
Shambulia katika jina la Yesu. Shambulia mapepo yote yanayokaa katika sayari ya Satan, katika sayari ya Zohari. Shambulia mapepo yote, shambulia makazi yake, shambulia vinara wake, shambulia walinzi wake, shambulia majeshi yote ya mapepo, shambulia mkuu wake, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Shambulia majeshi ya pepo, shambulia mkuu wake anayekaa katika sayari ya Zohari, anayenuiza maovu, anayenuiza vita katika familia, anayenuiza vita katika ndoa, anayenuiza vita makazini, katika jina la Yesu. Wewe uleta vita makazini kwangu, wewe uleta vita majumbani kwangu, wewe uleta vita kwenye kampuni yangu, kwa jina la Yesu ninakufyeka kwa damu na kondoo, ninakunyuka kwa damu na kondoo, ninakufunga katika jina la Yesu. Ninazuia uwezo wako, usilete vita katika familia yangu, usilete vita kwa watoto wangu, usilete vita napokaa, kwa jina la Yesu. Wewe ulileta vita kati ya mimi na jirani yangu, ulileta vita kati ya mimi na kanisa langu, katika jina la Yesu ninazuia uwezo wako wa vita, ninafunga uwezo wako wa vita, ninang'oa kila mzizi uliyoshikilia kwa ajili ya vita ambayo umeweka katika familia yangu, kwa jina la Yesu. Kila mapepo yanayoleta uzushi, yanayoleta fitina, yanayoleta faraka, yanayoleta maneno, yanayoleta umbea kwa biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwenye kipaji ambacho Mungu amenipa, kwenye njia ya mafanikio yangu, kwenye mlima wangu, katika jina la Yesu. Kila mapepo yanayoleta maneno kwenye Kadesh Barnea ya urithi wangu, kwenye Kadesh Barnea ya kumiliki kwangu, katika jina la Yesu ninayafyeka fyeka yote kwa jina la Yesu, ninaangamiza kwa jina la Yesu. Ninang'oa ulinzi wako, ninang'oa uwezo wake, ninang'oa nguvu zake zote kwa jina la Yesu. Hamtaleta tena umbea, hamtaleta uzushi, hamtaleta fitna, hamtaleta faraka, hamtaleta tena. Ninang'oa uwezo wenu wote na kinywa chenu ninawanyang'anya kile kinywa cha umbea, nawanyang'anya kile kinywa cha uzushi, nawanyang'anya kile kinywa cha maneno maneno, nawanyang'anya kile kinywa cha porojo, ninawanyang'anya kwa jina la Yesu. Kila mapepo yanayoleta ajali, yanayoleta ajali kwa damu na kondoo, kila mapepo yanayotega mitego ya ajali kwa damu na kondoo, hii mwaka huu wa 2015 sitapata ajali ya kutegwa katika jina la Yesu. Kwa damu na kondoo ninasambaza moto, ninasambaza moto, ninasambaza moto, ninasambaza moto. Bwana ni taa ya miguu yangu, mwangaza wa njia zangu. Aiangaze njia yangu tena, aiangaze mapito yangu tena, angaze sehemu yangu ya kupitia kwa jina la Yesu. Yekepina mazapora mazape ikapana mazape. Ninazuia ajali katika nchi ya Tanzania, ninazuia ajali za kishetani katika nchi ya Tanzania, nazuia ajali katika jiji la Dar es Salaam, nazuia ajali katika mikoa yote katika nchi ya Tanzania, ninazuia ajali zote za kipepo kwa jina la Yesu, na watu wa kipepo na vifaa vya kipepo ninawazuia wote kwa jina la Yesu. Yekepina manamazapora mazape. Kila inaleta hasara, kila inaleta hasara, hasara ya mikopo, mikopo mbalimbali kwa jina la Yesu. Kila inaleta hasara, hasara katika mali kwa jina la Yesu. Kila inayosababisha tuweze kukopa mikopo yenye hasara, tuweze kukopa mikopo yenye hasara, tuweze kuingia kwenye upatu na kuliwa hela zote, ule upatu wa kishetani, ile mikopo ya kishetani, ile desi ya kishetani kwa jina la Yesu isitokee tena katika majira ya mwaka huu. Mbingu ishivyo na miaka ishivyo, isitokee desi tena katika nchi ya Tanzania, isitokee malipo ya uangalifu katika nchi ya Tanzania kwa jina la Yesu. Yakapona masepe, ninasafisha mwaka huu tena, kila ambacho nitakianza katika mwaka huu kifanikiwe kwa jina la Yesu. Kila masomo nitakayoanza yafanikiwe, nitakayoanza katika siku ya Jumamosi yafanikiwe, kila kazi nitakayoianza siku ya Jumamosi ifanikiwe, iongezeke na idumu. Kila ajira nitakayoipata siku ya Jumamosi ifanikiwe, idumu, isonge mbele. Kila mtoto nitakayempata siku ya Jumamosi awe na viungo vilivyotimia, awe na viungo vilivyotimia, abarikiwe kuanzia tumboni kwake, abarikiwe kuanzia tumboni kwangu katika jina la Yesu. Na ubariki uzao wangu, na Ubariki uzao wangu, utauzaliwa siku ya Jumamosi ufanikiwe, utaubarikiwa siku ya Jumamosi ukue, utaubarikiwa siku ya Jumamosi uongezeke, uongezeke ukairithi nchi, uongezeke ujairithi nchi kwa damu ya mwanakondoo. Kila machoka yanayozuka kutoka katika sayari hiyo, kila machoka yanayozuka katika sayari hiyo ninayafungia katika jina la Yesu, yasionekane tena kwa damu ya mwanakondoo, yasifanye kazi katika maisha yangu, katika maisha ya ndugu zangu, katika maisha ya Watanzania wenzangu, katika maisha ya nchi ya Tanzania, katika maisha ya Afrika, katika maisha ya mabara yote ya Afrika. Na isambaza moto, na usambaza moto kwa damu ya mwanakondoo. Ikepena masapa yarabasekepi ikepena masapo lekepena masapa yakaporo bosepi. Na sambaza moto, na sambaza moto, na sambaza moto, na sambaza moto, na sambaza moto. Sitakuwa na hofu tena, sitakuwa na hofu tena, sitakuwa na hofu tena. Viongozi watatokea siku ya Jumamosi, wewe viongozi watamtii Bwana kwa jina la Yesu. Uchaguzi wa viongozi utafanyika siku ya Jumamosi, uwe uchaguzi mwema, na ibariki Jumamosi kwa jina la Yesu. Jumamosi haitakuwa tena mali ya ufalme wa shetani. Jumamosi haitakuwa tena mali ya ufalme wa giza. Jumamosi haitakuwa tena makao ya joka anayekaa katika sayari ya Satan. Huyo Zuhura kwa damu ya kondoo hatafanya tena makazi yake katika Jumamosi zote. Jumamosi zote 52 ninazibariki za mwaka huu kwa damu ya kondoo. Asante Yesu, asante Yesu. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi, hebu mshangilie Bwana kwa makofi, hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Amen.
Sema maneno haya kwa jina la Yesu. Ninaimiliki siku ya Jumamosi kwa jina la Yesu. Ninaimiliki siku ya Ijumaa kwa jina la Yesu. Ewe Ijumaa, ninakumiliki, ninakujaza, ninakutiisha, ninakutawala. Masaa yote 24 ya Ijumaa ninamiliki mimi, ninatawala mimi, ninatiisha mimi. Masaa yote 24 ya Jumamosi, mmiliki ni mimi, mtawala ni mimi, kwa jina la Yesu. Napokea Ijumaa na Jumamosi kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Ipokee, ipokee Ijumaa na Jumamosi. Ni yako, ni ya biashara yako, ni ya ndoa yako, ni ya kazi yako, ni ya watoto yako. Ijumaa zote ni zako mwaka huu wote, na Jumamosi zote ni za kwako mwaka huu wote. Anayeamini aseme amen. Basi unaweza kukaa. Siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili, shetani anayetawala Jumapili anakaa kwenye jua. Kama nilivyosema, jua linaitwa Shams. Ndio maana unaona kwenye Kiingereza siku ya Jumapili inaitwa Sunday, siku ya jua. Sunday. Shetani anayetawala siku ya Jumapili anakaa kwenye jua. Sunday, siku ya jua. Na shetani huyu ana control dunia kwa siku hiyo akitokea kwenye jua. Na anahusika na mambo kadha wa kadha. Cha kwanza, mambo ya kiinchi. Mambo ya kiinchi. Jumamosi ndiyo siku ambayo mambo ya kiinchi huwa yanatokea. Tukio la kuigusa nchi yote, la huzuni au la furaha, linaandaliwa Jumapili. Na kama mtu anataka kuandaa tukio fulani la kinchi kwa uzuri au kwa ubaya, mashetani wanasapoti sana siku hiyo, ukiliandaa linafanikiwa. Lakini sisi tunaitumia hii Jumapili kuandaa tukio la kuigeuza Tanzania kwa ufalme wa mwana kondoo. Alafu ni siku ya vyama vya siasa. Ni siku ambayo vina mambo yake. Ni siku ambayo mashetani ya kumfanya mtu aone aibu au kuona haya yanakuwa yamesambaa. Kuna watu hawezi kuomba haki zao kwa sababu naona aibu. Kulogwa aibu siku hiyo ni rahisi tu. Ukalogwa ili uaibike kwenye jambo fulani fulani. Tatu, Uundaji wa vyombo vya moto kama magari, treni na kadhalika, au kusababisha moto mahali. Ni siku nzuri, mashetani wanaweza kusababisha moto mahali. Ni siku ambayo mashetani wanapandisha vyeo watu wao. Ni siku ya promotion kwa mashetani ya watu wao, ambayo mimi naamuru siku hiyo hiyo upate promotion wewe kwa jina la Yesu. Wamekaa kikao, wameenda kukaa White Sands au wapi, wanakaa wanajisikia tumpe promotion mama fulani, inaandikiwa barua huko kikaoni. Ni siku ambayo wanapeleka jeshi vitani. Siku ambayo maalum sana kwa wanaopeleka jeshi vitani. Kama kuna mwanajeshi huko hapa, utagundua jeshi lolote vifaa vyake wanapeleka vitani Jumapili. Ndio wanapeleka vifaa vitani. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho mashetani wanafanya hiyo kazi. Lakini pia haitoshi, kwa ujumla sana siku ya Jumapili inashughulika na mambo ya kiserikali. Mambo ambayo ya kiserikali. Promotion kwenye level ya kiserikali au ya kitawala. Siku ya Jumamosi inahusika nayo sana sana. Siku ya Jumapili, sorry. Siku ya Jumapili inahusika nayo sana kwenye level ya utawala. Maana yake kama kuna utawala wa giza, mashetani ndio wanapromote watu wao siku hiyo. Na tunataka kuomba kwa ajili ya hii siku ya Jumapili. Sijajua kwa nini Jumapili, labda kwa sababu watu huwa wanaomba sana, ina mambo machache ya ajabu ajabu ukilinganisha na siku zingine. Tunataka tushambulie sasa tena Jumapili ndani ya mwaka huu ziko 52. Kwa hiyo tunamwomba Mungu kwamba Jumapili yoyote itakayotokea katika maisha yako yote, serikali ya shetani na watu wake hawatakudhuru wewe kwa jina la Yesu. Jumapili zozote 52 mwaka huu, wafanye wafanyavyo, wewe ulishaifunga Jumapili yoyote. Kila kitakachofanywa ili kukuharibu wewe kiwaharibu wao katika jina la Yesu. Sasa tunapiga kwenye jua. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Ndio maana ya andiko hilo. Unaweza kujiuliza kwani jua linapiga, anayekaa kwenye jua hata kupiga wakati wa mchana, wala anayekaa kwenye mwezi hata kupiga wakati wa usiku. Hebu tusimame tena tushambulie, tupige kwenye jua wote kwa pamoja tena. Kumbuka ni majumuisho, tunapiga piga afu tunajumuisha pamoja. Lakini shetani anayeongoza siku ya Jumapili anaitwa Jibril, ambaye wenzetu wengine wanasema Jibril ni Gabrieli, lakini ni shetani. Tunashambulia na kufyeka na kuimiliki Jumapili. Kwenye maombi unaomba katika jina la Yesu na imiliki Jumapili. Masaa 24 ya Jumapili na yamiliki yote. Na ijaza Jumapili, na itiisha Jumapili, na itawala Jumapili, na itiisha, na ijaza Jumapili. Jumapili yote nitakuwa nimejaa mimi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mtu yeyote atakayeongelea mtu wa maana Jumapili aniongelee mimi. Atakayeongelea biashara ya maana Jumapili aongelee biashara yangu. Unajaza namna hiyo. Amen, amen. Hebu inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu, ninaimiliki siku ya Jumapili, ninaijaza kwa damu ya Yesu. Na kuanzia leo mashetani wanaotawala Jumapili ninawateka nyara, ninawafyeka, ninawateketeza. Jumapili ni mali yangu kuanzia leo kwa jina la Yesu. Yandukushika mandala la kaparata pa ya mashundurubu ria makaparata pashipa.
Yakapora masekepishi kipi. Fyeka kila mapepo ambayo yanashikilia Jumapili kwa jina la Yesu. Mapepo yanayojitawala kama jina la Jibrili, yule Jibrili anayekaa kwenye jua, yule Jibrili anayenuiza mianga yake kwa jina la Yesu, tunamfyeka kwa jina la Yesu, tunamponda kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Kila nguvu zake zote, miali yake yote, miali yake ya mabaya, miali yake yote analeta sababisha maumivu, miali yake yote tunamseta kwa damu na kondoo. Kila pepo anayesababisha majanga ya moto, anayesababisha majanga ya moto katika masekondari, katika majumba, kwa jina Yesu tunamfyeka, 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 tunakufyeka kwa jina Yesu. We Jibrili unaleta moto, we Jibrili unateketeza majumba kwa damu na kondoo, hutafanya kazi katika Jumapili zote za mwaka huu kwa jina la Yesu. Tunakuteka, tunamaliza nguvu zako zote, tunamaliza utumishi wako wote, tunamaliza kazi zako zote, tunakuponda kwa jina la Yesu, tunakuponda kwa jina la Yesu, tunakumaliza kwa jina la Yesu. Wewe unaopeka watu vitani, unaopeka watu vitani, jeshi ijapojipanga kupigana nami, hata hapo nitatumaini likapona masapi. Kila jeshi unalojipanga, kila jeshi unaloleta kwa damu ya mwana-kondoo, ninacho.